How are you ni? Ukiniona hapa hivi ni Kifaru mwenyewe na kampuni ni Kifaru TV. Tutakuwa tunakuletea mambo mbashara pindi zinapo chipuka. Ukiangalia angalia bana, kumekuwa na ajali ambayo imecost lives, imecost lives mazee kule sehemu za Webuye, Bungoma County. Do you think we need to take care of ourselves kwa road? Sababu inasemekana kulikuwa na ajali ya pikipiki. Sasa wale bodaboda walikuwa wamepata ajali and then ikawa watu wana rush to the scene, yani kufanya rescue operations. Then in the event lori ambayo ilikuwa on transit, yani sijui ilikuwa inaelekea town and then ikawafyeka wote. Ukiangalia yule kijana ambaye anaitwa Ezekiel amepata shida, anasema amegubikwa na mawazo, gubikwa na simanzi, yani baada ya kupoteza six of his family members ikiwemo mama yake, three of his siblings. Imagine losing all those six people in just a one family. Let's take care of ourselves. Let's see the measures. Yani ni taswira tu, yani inatuonyesha kwamba makiwa tuko familia, lakini ngaje to take care of ourselves, kwa sababu barabara imejaa mambo yake, vitu ni vingi, watu wana mawazo, kwa sababu unaweza mpigia yule honi. Hata tukija kurekodi hii video hii tunapigia mtu honi atoki barabarani, yani masuala kama hayo mawazo, people are undergoing a lot of stress. Maybe huyu amepoteza kazi, anasumbuana na bibi yake pale nyumbani, watoto wanangoja school fees, hamna shibe kwa nyumba ama chakula kwa nyumba na mambo kama hayo. So those who are motorists kwa road, let's take care of ourselves. Let's know the road signs. Kama kuna mahali pa ku slow down 50 kilometers per hour, make sure una adhere. Bumps ziko, let's slow down. So wanasemaga such occurrences zikihappen ndio mtu anafanya sasa measures ati wanaweka bumps pale, matuta pale barabarani na mambo kama hayo. Otherwise yote tisa kumi, we take care of ourselves, yule motorist, yule pedestrian. Kumbuka watu wengi wanatumia hizi barabara na wanasema yani ukuwe yani very keen kwa barabara. Otherwise till I see you again. Otherwise tunasema makiwa tu kwa familia, jamaa na marafiki ambao wamepoteza wapendwa wao kwa ajali.